GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Naomba kuchukua fursa hii kuwakaribisha kwenye ofisi zetu za UTPC za Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, waandishi wa habari wa Mwanza, na sina shaka yote kwamba ni wanachama wa Mwanza Press Club. Tuna mambo machache ambayo tungependa kuwaambia au kuyaeleza hapa kama taasisi inayoshughulika au kushughulikia waandishi wa habari wa Tanzania. Na tunao wanachama katika Press Club hizi 28, wanachama wanaozidi 1500. Na kwa maana hiyo Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania unawajibika kwao kwa maana ya masuala ya kitaaluma, masuala yanayohusiana na ustawi wao kama waandishi, lakini pia maisha yao kwa namna ambavyo wanafanya kazi za uandishi wa habari katika maeneo yao au katika mikoa yao mbalimbali kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Na sasa kama mnavyojua, tunavyofahamu sote, ugonjwa wa COVID-19 upo nchini kwetu tangu mgonjwa wa kwanza aliporipotiwa tarehe 17 au 16 Machi kama sijakosea, na kuanzia hapo hali ya wagonjwa imekuwa ikiendelea kuongezeka na vifo kama ambavyo mamlaka zinazohusika zimetutangazia. Watu ambao wako kwenye hatari pamoja na wahudumu wa afya ambao wamekuwa na watu wao karibu, vyombo vya dola ambavyo pia vimekuwa karibu, lakini waandishi wa habari ni moja ya watu au wanataaluma ambao kwa kazi zao za kila siku kwa kweli ni kundi ambalo liko kwenye hatari, kwa sababu kila siku wanakutana na watu wapya, kila siku wanalazimika kwenda hapa na pale kwa maana ya kuchukua na kutoa taarifa za issues mbalimbali. Na sisi kama taasisi tumeliona hilo, lakini kwa kutambua hilo na pengine kuepuka kuendelea au siku moja kutokea waandishi wa habari kupata matatizo kutokana na kazi zao, Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania imeandaa mpango maalum kwa wanachama wa klabu zote, kama nilivyoeleza, wako zaidi ya 1500 Tanzania nzima, kwa ajili ya kuwapa vifaa maalum ambavyo vitasaidia wao kujikinga wakati wakiendelea na shughuli zao. Vifaa hivi ni pamoja na maski kama ambazo tumevaa hapa sote, vifaa kwa ajili ya kunawa mikono ambavyo vitakuwa kwenye press club zote, sanitizer ambazo hata mwandishi anaweza kuwa nayo mfukoni na akatembea nayo popote, na vingine vyote ambavyo vitarahisisha au vitamkinga mwandishi wa habari wakati anafanya shughuli zake. Si hivyo tu, lakini pia tunatarajia kushirikiana na wataalamu wetu wa afya kuona ni kwa namna gani watatuwezesha kujua au kutupa elimu ya namna gani hata hizi maski zinavaliwa, kwa sababu sisi kutokana na shughuli zetu inawezekana siku nzima tukawa tuko kwenye mazingira ya kukutana na watu, na wakati mwingine kwa kweli tukahitaji kuhoji hata watu ambao wako kwenye hatari. Tunaamini serikali na wataalamu wa kutosha na watashirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba kundi hili muhimu sana ambalo kila Mtanzania analihitaji, kwa sababu ndilo ambalo limekuwa msaada sasa kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali. Na press club zetu zote katika mikoa yote ziko hai, zinafanya kazi. Kwa hivyo viongozi wetu wa press club, wenye viti, kwa kweli tunaomba wakae katika mkao ambao utasaidia kurahisisha jambo hili. Na kila mkoa Tunatarajia utapatiwa vifaa hivi kwa ajili ya kuwakinga waandishi wao. Sio vifaa tu kama nilivyosema, ni pamoja na namna gani vinaweza kutumika, namna gani wanaweza kufanya kazi zao huko wanakokwenda katika maeneo tofauti kulingana na mazingira ya mkoa husika. Tunaomba tutoe maombi maalum kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mashirika ya ndani na nje, kwa maana mashirika ya kimataifa na ya kitaifa, kutusaidia kwa maana ya kuisaidia UTPC na Press Club zote Tanzania katika maeneo ambayo wanaweza kusaidia vifaa hivi, kwa sababu tunaamini kwamba hata UTPC tutakapotoa vile ambavyo tutatoa inawezekana visitoshe, kwa sababu matumizi yake ni ya kila siku. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali, wakati wanahangaika kutoa katika taasisi nyingine, pia wajue kwamba kuna kundi la watu ambao wanatoa huduma, waandishi wa habari wanahitaji vifaa hivi kwa wingi, kwa sababu vinaendelea kutumika. Kwa maana hiyo, tunawaomba waandishi wote wa habari Tanzania kuzingatia kanuni za afya, kujilinda wenyewe, kwenda kufanya coverage katika maeneo ambayo wanaamini ni salama, kwa sababu likitokea la kutokea bado litakuwa ni jambo lako, litakuwa ni jambo la familia yako. Kwa hiyo usalama wa mtu, usalama wako unaanzia na wewe mwenyewe. Tahadhari nyingi zimetolewa, ni vyema kama waandishi wa habari Tanzania tukazingatia hizo. Kwa hiyo naomba sana tahadhari ichukuliwe kwa waandishi wote Tanzania. Na kwa kweli kama huna jambo la msingi, kaa nyumbani. Hakuna sababu ya wewe kutoka na kwenda kuzunguka wakati hujui huko unakokwenda. Yale mambo mimi nakwenda kwa fulani, kwenda kumsalimia, kwenda kufanya nini, pengine kipindi hiki tuyapunguze. Kaa nyumbani, kama uko ofisini basi kaa ofisini, ukitoka rudi nyumbani, kwa sababu kumbuke, pamoja na kazi nzuri tunayofanya, lakini tuna familia, tuna watu wanatutegemea, lakini taifa pia linatutegemea, na kazi zetu tunahitaji kuzifanya kwa muda mrefu zaidi.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.